Mzee wa utopolo.
Sema wakurungwa tumeshafika sehemu ya husika. Sehemu ya tukio. Unajua kituona sisi, unajua kuna jambo letu na jambo lenyewe kwenye ligi kaka. Na ligi yenyewe sema mtu anataka kwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu ni Yanga. Hivi punde tunahitaji mechi zetu kadhaa kadhaa tu. Mpaka sasa hivi najihesabia kwenye kundi la kuwa mabingwa. Mimi nahesabu tayari bingwa tayari. Na bado hajasema. Na wanavyopiga kelele yani kama wanatuchochea moto vile. Na wale wanavyonungunika mara nyingi sana. Sio wananungunika bule bule. Wanasikitika kabisa, wanaona ndoo ile tayari bingwa mtetezi tayari kashaitetea kwa mara nyingine mara nne. Hii ndio Yanga. Na makombe yanayobebaga migode ndenifu, madhahabu matupu. Mimi sibebi makombe ya kutoka Sido pale. Na unaona gari anayobebaga mimi. Gari ile unafikiri milioni 200 kutoa Tanzania. Na sasa hivi niwaambie wana Yanga waanze kujifua kwa ajili ya kwenda kupiga parede kutoka uwanja ndege mpaka makuu makuu ya Yanga. Waanze kupiga parede kabisa. Yaani kula tizi la kufa mtu. Yaani
Sasa leo Wahehe wana salamu gani kwa Geita leo?
Wahehe wanasema Mhehe rais wa yote Tanzania, nenda katuwakilishe vyema, maana unavyofika wewe Chamazi ma Benjamin Mkapa unatuwakilisha vyema. Na sasa inavyofika mida saa 3, saa 3, saa 4, saa 5 huko tunavyoona mtu kadufuliwa mnara, alafu kuna wapuuzi wachache washakunywa mkangafu na wanzoki wala kwambia eti nimepiga kibonde. Sasa yale matoto ukitaka kujua kabisa najizimaga data, eti nimempiga juzi nani yule Singida, wanakwambia ni bahasha. Alafu nyinyi waandishi wa habari swali lenu itakuwa mwe mnawauliza kidogo tu. Walisema bahasha. Sasa na nyinyi mbona mwe mnawauliza sehemu ndogo tu? Wakisema kwamba tumemnunua Gei nani wale Singida, mnawauliza mbona na nyinyi wenyewe tarehe 5 mlidondoshoa container kama hili la goli 5?
Sawa, si ameisha?
Kwa na nyinyi wenyewe bahasha. Na watoto wa Mudi nimewasikia juzi na wanaongea hapo. Wanakwambia nimemgonga yule nani Singida. EF wakasema kwamba ni bahasha, alafu wakaenda mbali akasema ni kibonde. Alafu kitaka kujua yale matoto anajizima data. Yameshasahau Benjamin Mkapa. Niliwadondoshaga container mpaka yakamlungumisha kifurufumbi kocha wao, akamkurupusha kaondoka huko. Kwa wale matoto. Si yule nani alikuwa na jina jepesi kama Mgogo, anaitwa Robert. Ana jina jepesi kama Mgogo. Kwa hiyo tunamsubiria na huyu kocha ambao kakimbia kabla hatujakutana na sisi. Nani wanaita Mchicha. Nasikia na yeye kashala la mbele huko. Kadundo anaitwa Mchicha bwana. Ukisema benchi kutoka bei na bei, ukitoa ile bei ile ya mwanzo na inabaki si Mchicha au? Kwa hiyo unasikia baada ya kunyugwa na wale nani wale Nyapala. Nasikia yule kocha anasema anaenda kuongeza na sijui mafunzo ya ukocha. Hata mama, yani kama yule naweza nikasema labda alipeleka kwanza yale mabegi.
Naambiwa akirudi sasa mtakoma.
Sasa amepeleka matatu bado moja, maana sikia alikuja na manne. Kwa hiyo amepeleka matatu bado moja. Sasa ili moja ile tarehe ngapi? Mwezi wa 4 huko. Baada ya kumgalagaza muuza Azam Kola aka funga madishi tarehe ngapi? Tarehe 17. Na hisi nitakuwa na michezo miwili mbele mbele hapo. Baada ya hapo I'm coming, mtoto wa Mudi huyu hapa. Kwa toto lile lenye tumbo tumbo lile na kocha lao lile. Na wanakuja kulipiga tano zingine. Naona likurupusha. Yanga ni bingwa. Yaani ukizungumzia katika Tanzania, bingwa kumdunda mtoto matano na kumfukuza kocha ni Yanga. Kwa sababu naangalia hata Belouizdad kwenye mechi ya kimataifa, nimemvurungumisha migoli 4 pale. Kocha usiku ule wakamkurupusha. Kwa hiyo sisi ni mabingwa. Na ndio maana hata kafu kule wanasema Tanzania kweli kuna timu mbili, lakini Tanzania hiyo hiyo yenye timu mbili, yani wakubwa sasa katika timu mbili hizo kwamba kuna mchawi moja na timu moja. Na ndio maana tulivyoingia bwana Kafu hujasikia kule, sio maneno yangu mimi bwana Kafu hao. Juzi wakati Yanga na Simba wameingia kwenye michuano ya kimataifa ya robo finali, Kafu akaposti kule. Anasema Tanzania yaingiza timu mbili, lakini Tanzania hiyo hiyo imeingiza mchawi moja na timu moja. Yaani ameingia timu moja na mchawi moja, timu moja Yanga, mchawi moja mtoto wa Mudi. Kwani siku hiyo wakati wamecheza na nani wao hujaona ukinyemba? Baada ya mechi kuisha ile saa 3 neno lilikuwa nasikika pale kwa Kiswahili walikuwa wanaimba uchawi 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 uchawi. Kuna mzungu naye akaongea wizard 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 wizard. Yale matoto ukinyemba yale. Mimi nakwambia mtoto wa Mudi akiachana na ukinyemba miaka buku ashindi.
Sasa rais wa Wahehe, leo mko na Geita na tayari tumeona draw imepewa Mamelodi Sundowns.
Ewa, na yule kocha wao yule nasikia kashaanza kulozoka huko. Anasema ijui Yanga baada ya kutoa sare kule. Anasema ijui Yanga na ile sare ile anasema eti anamwangalia dozi Yanga. Yule ana timu mbovu. Na niwaambie wana Yanga wote na viongozi wa Yanga wote. Siku hiyo tusiseme kwamba tunakwenda kucheza na Mamelodi. Tuseme tunaenda kucheza na Toto Afrika ya Mwanza, kwa sababu ukiangalia zile jezi yani nimekwambia hivi mechi, unajua siku zote kuna msemo unasema nyoka hana sumu, woga wako ndio unakuwa. Kwa hiyo hata huyu mama yetu tukamchukulia kama Toto Afrika ya Mwanza, baba anakula saba pale. Kwa sababu anavyosema si bingwa si wa nini huko amekutana na kina nani kaka? Nani alikuwa anaamini kama Belouizdad angeweza kufa nne pale jamani? Wachambuzi wa michongo wa kibongo hawaeleweki kama bunduki mbele chuma nyuma mbao, hawaeleweki wachambuzi wa kibongo. Belouizdad tunakwenda kukutana naye Benjamin Mkapa, wakasema Yanga hii wanakwenda kukutana na bingwa kimataifa. Belouizdad Yanga, alafu kilichokuwa kinawatisha zaidi hata mashabiki wa Yanga walikuwa wanaogopa ile mechi ya Belouizdad kwamba kule tulipigwa tatu kule. Wakamwambia sasa Yanga ile aweze kufuzu hapa, asiona umpambamba, nitakuwa shinde goli 5 au 4 Kwenda mbele huko baba, wakatudharau. Baada ya kumdunda wakageuka. Wakasema wachambuzi wakageuka wakasema ha Belouizdad hawa ni Waarabu waliochangamka, ni nani? Ni Wapemba. Wakasema Wapemba waliochangamka. Tena kuna mwingine akaenda mbali akasema wale watu wa Singida wale nani wale? Nani wale? Nani Warangi. Wengine wakasema Yanga yapiga mlangi. Yaani unaona sasa? Yaani washabadilika hapo. Ndio maana nimkwambia Tanzania hii hakuna mchambuzi. Na kama wapo hawaeleweki kama bunduki ya askari. Mbele chuma nyuma mbao hawaeleweki. Nimekwambia kiama nachokwenda kumdondoshea huyu Mamelodi siku ya tarehe 30. Pila winome, pila Yangasore, pila baba mkanye mwanao. Tena pila kiangazi. Eh bwana, kwanza siku ya tarehe 30 tunakwenda kwa matumaini ya kusema kwa tunaitaka nusu finali. Sasa nusu finali ipoje? Eh bwana, mcoming Mamelodi. Yule ana ukubwa wowote bwana, ubingwa kwa uchukulia kwa wao kwa bovu wabovu. Katika mtu anayetandaza soka safi Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi hata CAF wenyewe ukienda kwenye renchi za CAF wakasema tunawakutanisha kubwa kwa kubwa, tunawakutanisha bovu kwa bovu. Na ndio maana mtoto Mudi kakabidhiwa wale Wapemba, mimi nimekabidhiwa na bingwa.
Al Ahly ni Wapemba.
Wale Wapemba kaka, hawa tena yule nenda nikasema CAF yule tulikuwa tunamtaka, sema ametukopesha kwa sababu yule tulikuwa tunamtaka kwa sababu yule tulikuwa yule itakuwa tukutane naye. Sasa sema wameamua kukwepesha. Sema walikuwa na kwa sababu ingekuwa mechi ya kisasi. Unajua sisi tukishapaka kwamba sisi ni askari tulopigwa risasi tatu, sasa tumewezwa hospitalini, risasi imetolewa tunarudi msituni. Eh bwana, alotupiga chuma tatu huyu hapa. Ndio tulikuwa na slogan hiyo ya nani wale? Nani Belouizdad, unaona tulivyomgaragaza. Kwa hiyo hata huyu Mamel nani Al Ahly na Yesu tupige chuma moja kule. Sasa tungekuwa kwamba tumepigwa risasi moja, sasa tumewezwa hospitalini, risasi imetolewa kuda dadeki. Madui yangu huyu hapa. Alafu nakwenda kwenye msemo aliyekula nauli ya hatimaye hatia geto, alala ninamuamba. Nimekwambia hivi, wameamua kutupeperushia ndege wetu. Ila kama atakurupuka, mimi najua atakurupuka. Mtoto wa Mudi kwa Al Ahly hatoki.
Mara pap Nusu finali sasa umemtoa Mamelodi, Simba kamtoa Al Ahly, nusu finali Simba na Yanga.
Kwa pila lile bovu. Nasema hivi, mtoto wa Mudi akimtoa Al Ahly, tukikutana siku yoyote na watoto wa Mudi kwenye mechi za ligi, wanivua nguo zangu zote zaondoke, naondoka uchi mpaka majoe mimi. Mtoto wa Mudi sasa hivi tupo shimoni humo. Hii yani robo finali, unaona robo finali? Tunachukulia sasa tupo shimoni. Sasa nani anaweza kuchomoka katika shimo hili? Mimi na mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi kwa mpira aliocheza na nani wale? Nani wale? Singida. Pia bovu lile. Tumeona. Bwana wewe bwana. Goli la kwanza offside, goli la pili penalty mchongo, goli la tatu offside. Bwana, mtu ambaye anatandaza soka mashabiki muda wote tunapepea kama kumbikumbi, unasema piga au piga au. Hata zikipiga goli unasema bado moja, bado moja. Pacome alikotokea huko kama kumbikumbi tunashangilia. Yanga, hebu nieleze timu gani inaojaza rumbeso la magoli Tanzania hii? Yanga, mtoto wa Mudi nitajie mechi gani kashinda goli 5 bwana? Na akishinda goli 4, baba usiku leo utasikia wachawi, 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 mawizard, mawizard, mawizard. Watoto wale kinachowasaidiaga mawizard wachawi wale, hawana mpira bwana wewe.
Bwana, tukutane baada ya mechi.
Eh bwana, tukutana kaka Geita Gold kama sema kwamba tumewapiga 5 wao. Sasa huyu sio 5, huyu leo 7. Lakini kishindikanika 7 mnala mwingine. Hii ndiyo Yanga, tupige mtu kuanzia 3. 3 tukumekusamee kaka.
Bwana, shukrani sana.
Sisi tubishane na wanyomkangafu na wanzo, sisi tunapiga kwa la katumba. Ebo.